E bana, pia kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa kwenye mitandao ya kijamii, jioni ya Machi 31 kulizuka mambo kadhaa, na mambo hayo ni design. Kulikuwa na kama kurushiana maneno kati ya mkurugenzi wa Global Publishers Eric Shigongo pamoja na meneja wa WCB Babu Tale, ambapo mwanzo Shigongo alikuwa kama anampa ushauri Diamond kuhusu watu watatu ambao anatakiwa kuwa nao makini, ambao ni Nasibu Abdul, Babu Tale na Sallam SK. Maelezo yaliyoandikwa na Shigongo alikuwa kama yako kwa ajili ya kumshauri zaidi Diamond, lakini baadaye Babu Tale naye aliamua kuandika kama kujielezea, kulalamika kuwa Shigongo design kama anataka kubomoa biashara yake. Dazen baadaye baadaye hivi utapita na posti kadhaa, lakini bwana, acha mimi nikukutanishe na Babu Tale. Kiufupi tunataka kujua kitu kimoja tu, kini cha yote kinatokana na nini? Wao wameanza kuandikiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Babu Tale kupitia 255
Misunderstanding kubwa ni biashara tu. No, sometimes labda yeye huwa ana feeling kuandika vitu, huwa ana account yake huwa anaandika watu. Kwa hiyo mwanzo, unajua hajaanza leo kuandika biashara yangu vibaya. Hajaanza leo. Kaanza kipindi ambacho magazeti yana nguvu. Nowadays hayana nguvu tena. Lakini hivi juzi iliongezeka speed baada ya misunderstanding za kibiashara. Tulikuwa tunakwenda kufanya show da live, hatukufika pazuri. Tendo cha kuongea kwamba hatuwezi, ikaja post nyingine. Kumbe ni matatizo ya kibiashara ndio maana imefika hivi. Ndio maana mimi nikaposti vile. Lakini mbona tangu miaka yote ya nyuma sijawahi kupost, kila akipost ni hivyo.
Na biashara ilikuwa inamhusisha Diamond au msanii mwingine wa WCB?
No, ni Harmonize, sio Diamond. Sijajua, unajua Diamond ni mkubwa na yaba ndo sababu. I don't know, like kila mtu ana maono yake. I don't know. Mbona juzi sijui jana ameenda na msanii mwingine, labda anatengeneza mazingira ya kubalance yaonekane hana tabia ya kumuonea mtu mmoja. Siwezi kuwa na matatizo naye, ila kwa kuwa ameshaniambia kwamba atanionyesha kwenye vita, kwa hiyo mimi nafuata tu eneo langu la sheria ili linilinde. Ikitokea bahati mbaya leo nimepata matatizo, nimevamiwa na jambazi, nimeuawa, nishaambia familia yangu kwamba tatizo lolote litakalotokea kuna mtu amenitamkia kwa mdomo wake, nimeacha sauti kwao kwamba ni huyo hapa. Nishaongea na familia yangu, nimemwambia mama yangu mzazi, mama yangu leo amelia, wakati namwambia mimi last born, afu mimi ndo gaucho nyumbani, mimi ndo nipige mpira watu waende golini, au sio bana? Mama yangu leo amelia, kama usilie, vitu vya kawaida hivi, I'm in industry kitambo nishazoea hivi. Sasa mpaka mtu anakuambia atakukomesha na yeye anaonekana ana hela, anambia hamna, kwa Mwenyezi Mungu mambo yote yako sawa, au usijali mama.
Dozen, comment yako hapo.
I got no comment.
Tuendelee kula popcorn eh?
Tuendelee kula popcorn sababu movie ndo kwanza imeanza, au sio bana eh?
Okay.